إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين. Mwenyezi Mungu katika aya hii ametupa nyenzo, ametuonyesha njia ya kuweza kuwa karibu naye pale aliposema, enyi mlioamini, kuweni pamoja na watu wema. Kuwa pamoja na watu wema, mradi wake ni kwamba kila wakati ujiweke katika mazingira ya watu wema. Katika dunia yetu ya leo ni vigumu sana kwa hakika kuipata hali hiyo, lakini papo papo ni rahisi sana kuipata hali hiyo. Teknolojia ya sasa imerahisisha kuweza kuwasaka watu wema popote walipojificha na ukawaleta pamoja nao, wakaa karibu nawe. Ni kuamua tu, ukijua kwamba Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an tukufu kwamba kuweni pamoja na watu wema na utapata thawabu na baraka kubwa sana katika kutekeleza hilo. Basi kwa bidii na juhudi utaitafuta hali hiyo. Iblis kaeneza makucha yake duniani kote kupitia internet, kupitia YouTube, kupitia Facebook, Instagram na kadhalika na kadhalika. Dhambi zinaonyeshwa humo zilizofanywa Na waasi wa kila nabii. Utazikuta humu zinafundishwa leo. Mtu anatengeneza uasi wake akiwa chumbani au faraghani au porini, wanatengeneza uasi wao, halafu anabonyeza tu button, dunia nzima unaenea kwa watu mamia na mamilioni mara moja, kila mmoja anapata kwenye simu yake. Iblis anafanya kazi kubwa sana leo, na hizi ndizo zile zama ambazo zilitabiriwa toka enzi na enzi, zama za akhiru zaman, zama za mwisho, ambapo katika baadhi ya misahafu ya dini zingine zilielezwa kwamba kutakuwa na miaka 1000 ya vita kali sana kati ya Mwenyezi Mungu na Lucifer. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kutakuwa na vita kali na Masihu Dajjal atakayekuwa na jicho moja chongo la upande wa kulia na jicho la upande wa kushoto ambalo limeelekea mtazamo wake wote ni kwa ajili ya dunia yenye madhambi, litakuwa linaona kweli kweli. Huyo Masihu Dajjal atakayekuwa na punda anayekwenda mwendo wa kasi sana, punda anayekula moto, punda mkubwa, watu wanampanda ndani ya tumbo lake, punda anayekwenda angani, baharini na nchi kavu. Safari ya mwezi mmoja anasafiri kwa siku moja tu. Ataeneza uasi wake kwa kasi ya ajabu. Leo kupitia teknolojia hii ya leo tunaelewa Masihu Dajjal ni nani. Masihu Dajjal ni wale ambao walivumbua vyombo hivi vya kisasa vya usafiri, treni, meli, mabasi, ndege. Na leo wamegundua mwendo wa kasi zaidi kupitia hizi teknolojia za mitandao. Una haja ya mtu kwenda kufanya semina sehemu fulani, unatumia tu mitandao, basi dunia nzima wanaona semina ya uchafu, ya maovu ambayo yanatendeka. Lakini kwa wale waaminio wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, wao wanaikumbuka aya hii ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu ma'as-sadiqin, kuweni pamoja na watu wema. Katika nyenzo hizo hizo alizovumbua Masihu Dajjal, kwa hakika si yeye, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyewapa uwezo wa kuvumbua hivyo vitu, na alikuwa na malengo yake. Malengo yake ni kwamba wao watavumbua vitu hivi kwa kueneza uovu wao, lakini vitu hivi hivi kwa sababu wamepata msaada ule kwa idhini ya malaika. Malaika walipewa amri, hebu fanyeni vitu hivyo. Kuna taarifa za wanasayansi ambao walikuwa wakifanya majaribio kwa siku nyingi sana, wengine miaka, bila kupata solution. Siku moja alilala akaota ndoto, akapata solution, na alipoamka, alipo practice solution ile ikawa ni sawa, amepata kile alichokitaka. Akaamka mwanasayansi akasema, eureka, eureka, nimevumbua, nimepata makusudio yangu. Inaelezwa kuhusiana na jinsi cherehani zilivyovumbuliwa. Kuna mwanasayansi aliyevumbua hiyo, aliota katika ndoto anamwona nyoka mwenye jicho moja anamfuata, anatisha kwelikweli. Alipoamka, kwa sababu yeye tayari alikuwa anafanya majaribio ya kutafuta namna gani ya kufanya mapinduzi makubwa ya ushonaji, ikamjia katika akili yake kwamba Mwenyezi Mungu akaingiza katika akili yake kwamba yule nyoka mwenye jicho moja ni lile sindano yenye jicho moja. Cherehani ikavumbuliwa, na baada ya hapo mapinduzi makubwa sana katika njia ya ushonaji yakawa yamepatikana. Habari nyingi sana za wanasayansi ziko namna hii. Ni nani wanaoletesha ndoto? Ni malaika wa Mwenyezi Mungu waliopewa amri hiyo.
Usjudu li Adam, msujudieni Adam, mtiini Adam, msaidieni Adam katika kazi yake. Mwenyezi Mungu alikuwa anafahamu kwamba katika akhir zaman kuna Adam atayemleta kwa dhati ya Masihi aliyeahidiwa, ambaye alipewa lakabu Jariyullah fi hulalil anbiya, shujaa Mwenyezi Mungu katika joho la manabii wote, nabii ambaye amekuja kuwakilisha manabii wote wa Mwenyezi Mungu, Hadhrat Masihul Maud alayhi salatu wassalam. Kabla ya kudhihiri kwake, Mwenyezi Mungu aliwafunulia wanasayansi mauvumbuzi mbalimbali ambao ulikuwa uje kutumika kueneza ujumbe wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam na kupambana na Iblis katika uwanja huo huo wa vitu hivyo hivyo. Ukitazama historia ya uvumbuzi wa vitu utakuta kwamba miaka ile ya karibia ya kabla ya kuja kwa Masihi aliyeahidiwa ile, uvumbuzi mwingi sana ulipatikana. Kwa nini? Ni Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika waandae mazingira ambayo atakuja kuthibitisha, kukuja kukamilisha ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alimwahidi Masihi aliyeahidiwa. Meteri tabliko zamin ke kinaro nitakupa, nitafikisha ujumbe wako katika pembe zote za dunia. Wakati anasema haya Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, kijiji alichokuwa akiishi Qadian, hata watu wa jirani, majiji vya jirani walikuwa hawakijui. Hakuna barabara ya mashimo ilikuwa yana nini, watu wanatembelea kwenye magari yale ya punda na nini na kadhalika. Wakati huo anatangaza ujumbe kwamba Mwenyezi Mungu amenifunulia kwamba nitafikisha ujumbe wako katika pembe zote za dunia. Wapinzani wake waliokuwa maarufu wakiungana, Wakristo, Mabaniani, Waislamu, madhehebu yote, wanasema kwamba tutahakikisha kwamba tunaiminya sauti yako isitoke nje ya kuta za Qadian.
Takbir.
Kwenye Ijumaa huwa hazitolewi takbir Msikitini Khalifa wanne alikataza. Leo tunaona ujumbe wa Masihi aliyeahidiwa umeenea duniani kote kupitia nyenzo hizi hizi vifaa vya kisasa. Leo ninarekodiwa hapa hotuba yangu. Haya ninayoyasema baada ya muda mchache tu yanaingia kwenye YouTube, yanaingia kwenye Facebook. Dunia nzima tayari inapata ujumbe. Na ndivyo imevyotumika kwa ujumbe wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, kwamba leo tunapata ujumbe wake kwa kutumia mpaka simu hizi, na simu hizi zimeenea mpaka vijijini. Enyi ndugu zangu Waislamu Ahmadiyya, tusipate hasara. Tumemkubali nabii yule ambaye Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume, musaddiqun lima maakum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wala tunsuruna, ni lazima mumwamini na kumsaidia, sio mumwamini peke yake, na kumsaidia. Sisi tumetimiza ahadi ile kwa kufanya bai'at ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Tumetimiza ahadi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kwa niaba ya Waislamu waliopo katika zama zetu hizi za kudhihiri kwa Masihi aliyeahidiwa. Wengine tumetimiza kwa niaba ya Isa bin Maryam ambaye naye pia alishika ahadi hiyo ya kumwamini na kumsaidia nabii huyo atakayekuja katika zama hizi, kwa sababu wamo miongoni mwetu waliotokea Ukristo na kujiunga katika Ahmadiyya. Tumetimiza pia idadi ya Krishna, ahadi ya Krishna aliyoweka na Mwenyezi Mungu ya kumwamini Masihi aliyeahidiwa, sababu wako miongoni mwetu Ahmadiyya walikuwa ni mabaniani. Vivyo hivyo mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Tusikae, tukumbuke kwamba tumeweka ahadi ya kumwamini na kumsaidia Masihi aliyeahidiwa. Tutamsaidiaje? Ni lazima kwanza tujiweke katika mazingira haya tunaambiwa katika aya hii, kunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na watu wema. Tutumie teknolojia ya leo hii. Qur'ani nzima tumeshaingiza ndani ya sauti, clips za sauti na tafsiri yake aya kwa aya. Yassarna al-Qur'an ambayo inafundisha kusoma Qur'an tayari imo ndani ya clip ya sauti na maandiko.
Hata kama hakuna mwalimu, unaweza kupata mwongozo kidogo tu. Simu yako hii ikawa mwalimu, ukafundisha familia yako nzima. Na watu wanafanya hivyo leo, wanajifunza Qur'ani tukufu, mwalimu akiwa ni simu ambazo zimeenea mpaka vijijini. Tufanye mahubiri, tujifunze kupitia simu hizi, mitandao. Kuna habari nyingi sana. Kitabu cha Mwito kwa Mfalme Muislamu, kuna mahubiri mazuri sana ya Ahmadiyya, hadha Khalifatul Masih wa pili, chote kimo ndani ya Kiswahili katika mfumo wa sauti. Maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamo kitabu kizima kikubwa. Vyote hivi tunaweza tukajifunza, na tutakapokuwa tunavisoma, tunavisikiliza vitu hivi, hapo tutakuwa tumekuwa pamoja na watu wema, tumejiweka katika mazingira ya kuwa pamoja na watu wema. Leo Jalsa Salana inaanza kule Ujerumani, mkutano mkuu wa mwaka. Television itaonyesha, simu wenye access itaonyesha mahali pote. Kila mmoja wetu ni lazima awe makini kuhakikisha kwamba anasikiliza Khalifa wa Zama amesema nini, na kila siku iwe shauku hiyo. Wale ambao miongoni mwetu wana television manyumbani mwao lakini hawajaweka MTA, wakumbuke aya hii, kunu ma'aswadiqin, kuweni pamoja na watu wema. Wekeni kwanza MTA na hivyo vingine vipande vifuatie baadaye, kwa sababu tumeahidi kuitanguliza dini mbele ya dunia. Ukiweka chombo cha TV bila kuweka MTA, ni kwamba wewe umekwenda kinyume na ahadi uliyoweka, umetanguliza dunia mbele ya dini. Tumeweka ahadi ya kuitanguliza dini mbele ya dunia. Ukiwa na simu, weka apps ya MTA. Kama simu yako si smartphone, hakikisha umepata memory card, unaviingiza vitu kwenye memory card angalau usikilize. Sababu wengine baada ya macho kupata athari kidogo wanakuwa wazito kusoma muda mfupi, unaona macho yanaanza kuwasha. Lakini leo kuna njia ambayo vitabu tumeviingiza katika sauti, vitabu zaidi ya 15 tayari vimo ndani ya sauti. Mtu unaweza ukasafiri umeweka headphone na ukawa unasoma kitabu. Tulisafiri hapa mpaka Mtwara ndani ya gari, tumeweka ile Qur'an, haikuisha yote kwa sababu ni Qur'an nzima na kila aya ina tafsiri yake. Vitu vingi sana vimo ndani ya mitandao ya leo. Kwa hiyo tufanye nini? Tuwe pamoja na waaminio kwa kuhakikisha kwamba mitandao hii tunaitumia ipasavyo. Television iko hapa, wataonyesha MTA leo, tuitumie ipasavyo. Majumbani mwetu kuwe na darsa. Usiseme kwamba hakuna mwalimu. Mwalimu yupo leo. Simu hizi ni mwalimu. Mambo mengi yamewekwa humu. Jifunze tu namna ya kutumia muda mfupi tu, baadaye utaweza kuwafundisha nyumbani kwako. Kila nyumba kuwa na wakati ambapo wote mnakusanyika. Mimi nyumbani kwangu kila baada ya alfajiri tuna darsa, darsa la Qur'an, la hadith, la Masihi aliyeahidiwa na dua mbalimbali. Watoto wamejifunza Qur'ani kwa ufasaha, kwa staili hii. Kuna shida gani wakati ya sana al-Qur'ani yote imo katika sauti na picha? Ukiwa na sana al-Qur'an ukatumia ile sauti ukapause, wameanza watu kujifunza na wanasema watoto wanaelewa kwa haraka na vizuri zaidi. Kwa nini wewe uanze kulalamika hakuna mwalimu wakati mwalimu unaye katika mfuko wako? Kila mmoja wetu ana simu siku hizi mpaka vijijini huko. Tumuingize Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba zetu ili malaika wa Mwenyezi Mungu waweke mbao zao, kwa kuwa tuna madrasa za namna hii ndani ya nyumba zetu. Kinyume chake Iblis atafanya kazi yake. Halali Iblis usiku na mchana. Utasikia miziki ya Diamond Platnumz inaimbwa majumbani, wakati kuna miziki ya kiroho, aya za Qur'ani tukufu, hadithi za Mtume, mashairi mazuri, sauti nzuri kabisa zimo mle. Enyi Ahmadiyya, ni lazima tumsaidie Mwenyezi Mungu, tuhakikishe kwamba hata tunapokuja misikitini, nimeona wachache wamekuja na watoto. Hawa watoto haya yanaingia, msidhani yanapotea. Kila kitu kinakwenda katika brain, kinakwenda katika ubongo. Hawa watoto wana msingi mzuri, wamewekwa pamoja na watu wema. Wale mnaoacha watoto wenu majumbani kwenu, muelewe kwamba kule hawako huru, yuko Iblis anafanya kazi yake.
Watoto lazima mwazoeze kuja msikitini. Nakumbuka tulipokuwa wadogo, aliniambia marehemu Sheikh Muhammad Sarwar, Mungu amweke pema peponi. Wakati huo marehemu baba alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Ilikuwa kila tukitoka shule enzi hizo chekechea, anamtuma driver kutuchukua shuleni, tunakwenda nyumbani, tunakula, tunabadili nguo, alafu anatuleta msikitini pale Tabora. Kwa hiyo tutacheza pale, tutasoma pale mpaka wakati wa alasiri. Akitoka kazini anakuja mwenyewe anatupitia pale. Sheikh Sarwar akamuuliza, mbona unawasumbua watoto hivi kila siku? Asema hapana, hii inasaidia hawa watoto wakishazoea hivyo, yale mapenzi ya Ahmadiyya yataingia katika mioyo yao. Na ni kweli, mimi nakumbuka Ahmadiyya nilikuwa naiheshimu sana. Nikimwona Ahmadiyya nilikuwa naona kama vile nimeona malaika miaka yangu ya baadaye. Lakini msingi uliwekwa pale kwamba tuliwekwa karibu na watu wema kwa kuwa tunaletwa msikitini. Tusiwache watoto majumbani, na majumba yetu tusiyafanye kuwa makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tusiyafanye majumba yetu kuwa makaburi. Nyumba zile ambazo swala tano hazisaliwi ni makaburi. Nyumba zile ambazo hamna darasa zozote za Qur'ani, za hadithi, hizo ni sana makaburi. Na makaburi huwa yanazaa wafu, huwa yanaweka wafu. Watoto watakaokuwa humo watakuwa wafu, wakitoka nje watakuwa hawana habari, watakuwa wamekufa kiroho, watakuwa hawana habari na jumuiya. Lazima tuhakikishe kwamba tumewalea watoto wetu, tumeziweka nyumba zetu katika nuru ya kimbingu. Malaika wa Mwenyezi Mungu ateremke, kwa sababu malaika wao ndio wamekabidhiwa kazi ya kutuongoza katika njia iliyo njema. Leo tunasoma hotuba za Huzur katika Juma kupitia mitandao hii. Yote ni katika jihadi hiyo. Tupambane vizuri kuhakikisha kwamba tumeweza kuleta ushindi dhidi ya Iblis na wafuasi wake. Katika hotuba ya tarehe 28 mwezi Juni 2019, Hadhrat Khalifatul Masih ayyadahu Allah Ta'ala binasrul Aziz aliongelea kuhusiana na Zaid, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa akijulikana kwa Zaid bin Harith radhiallahu anhu. Huzur alisema kuna simulizi chache kumhusu Hadhrat Zaid bin Haritha radhiallahu anhu ambazo nitazisimulia leo. Mnamo mwezi wa Rabiul Akhir mwaka wa 6 al-Hijria, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliwatuma Waislamu wachache kwenda katika kabila la Bani Sulaim chini ya uongozi wa mtumwa aliyemwacha huru ambaye hapo kabla alimpanga kuwa mwanawe Hadhrat Zaid bin Haritha radhiallahu anhu. Kabila hili lilikuwa linaishi katika mkoa wa Najd katika mahala panapoitwa Jamum, na lilikuwa limo vitani dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi fulani hadi wakati huo. Kwa hakika kabila hili lilitoa mchango mkubwa dhidi ya Uislamu katika vita vya Khandaq pia. Wakati Zaid bin Haritha radhiallahu anhu na wenzake walipofika Jamum, ambayo ilikuwa iko umbali wa takriban maili 50 kutoka Madina, walikuta hakuna mtu. Hata hivyo walipata kujua sehemu ambayo baadhi ya watu wa kabila la Bani Sulaim walikuwepo. Kwa kutumia mbinu za kiuchunguzi au za kikachero, Zaid bin Haritha radhiallahu anhu akawashambulia mahala ambapo walikuwa wanalisha mifugo yao. Mashambulizi haya ya ghafla yalipelekea watu wengi kukimbia na kutawanyika hapa na pale. Hata hivyo, Waislamu waliweza kukamata wafungwa wachache na baadhi ya mifugo ambayo walibeba na kisha kurudi Madina. Hazikupita siku nyingi tangu kurudi kwa Zaid bin Haritha radhiallahu anhu, wakati mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma kutoka Madina kwa mara nyingine tena katika mwezi wa Jamadi al-Ula, akiongoza kikosi cha wenzake 170 ili kukabiliana na msafara wa Makuraish uliokuwa unawasili kutoka Syria. Ni muhimu kuelewa sababu ni kwa nini msafara huu ulitekwa. Hii misafara ya Makuraish ilikuwa daima inabeba silaha wakati wa kusafiri kati ya Maka na Syria, na wao walikuwa wakipita karibu sana na Madina, hivyo kulikuwa na tishio na mara kwa mara.
Pia watu wa misafara hii walikuwa wakiyashawishi makabila ya Arabia yasimame dhidi ya Waislamu popote walipokuwa wakipita. Kutokana na hili, moto wa hatari wa kujenga uadui juu ya Waislamu ulikuwa umewashwa nchini kote. Hadhrat Zaid bin Haritha radhiallahu anhu aliweza kufanikiwa kuifikia sehemu inayoitwa Is na kuuteka msafara ambao ulikimbia kwa haraka. Zaid radhiallahu anhu aliteka wafungwa wachache na kuushika mzigo wa msafara akaubeba kuelekea Madina na kuwasili mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni lazima ikumbukwe kwamba misafara hii ya Waislamu haikuwa ya uchokozi, bali ilikuwa inafanyika tu kutegemea taarifa za kuaminika za kiusalama zilizopatikana juu ya hatari na njama za kuwashambulia Waislamu katika Madina. Hadhrat Zaid bin Haritha radhiallahu anhu alitumwa katika safari nyingine ya taarifa, lakini kabla ya Zaid bin Haritha radhiallahu anhu kuweza kufika huko, watu wa kabila hili walipata taarifa na kutawanyika. Baada ya muda mfupi wa kusubiri kwa siku chache, Zaid bin Haritha radhiallahu anhu na wenzake wakarudi Madina. Mara hii hakukuwa na vita yoyote iliyofanyika na wala hawakwenda zaidi kuwatafuta. Kisha kuna safari nyingine Hadhrat Zaid bin Haritha radhiallahu anhu kuelekea eneo la Hisma ambayo ilifanyika katika Jamadiul Akhir tarehe 6 Alhijria. Wakati wa safari hii baadhi ya watu wa kabila fulani pia waliuawa ambao walikuwa wamesaini mkataba wa amani na Waislamu na kuukubali Uislamu. Hii ilitokea kwa sababu Zaid radhiallahu anhu alikuwa hana ufahamu juu ya mkataba huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara alionyesha huzuni yake kwa watu ambao waliuawa katika tukio hili na kuamuru kwamba wafungwa hawa lazima wapewe uhuru na ngawira za vita zirejeshwe. Baada ya kupokea agizo hili, Zaid radhiallahu anhu mara moja akafanya sawa na alivyoagizwa. Hivyo huu ulikuwa mfano mwema kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kuheshimu ahadi zake. Inawezekana kwamba baadhi ya makabila kwa maksud yalishiriki katika vita, lakini kwa kuwa hii ilitokana na kutokufahamu kwa upande wa Uislamu, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaachia huru wote na kuwarudishia mali zao. Mapigano ya Muta yalifanyika katika mwaka wa 8 Al-Hijra. Muta ni mahali karibu na Balqa katika Syria. Harith bin Umair radhiallahu anhu ambaye alikuwa sehemu ya ujumbe wa Uislamu na alikuwa amebeba barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfalme wa Basra aliuawa katika eneo la Muta. Tukio hili lilimhuzunisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipowaita watu ambao idadi yao ilifikia 3,000. Wao mara moja walikusanyika katika Jurf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kuwa Zaid bin Haritha radhiallahu anhu atakuwa kiongozi juu ya wote. Yeye akatayarisha bendera nyeupe na kumpatia Hadhrat Zaid radhiallahu anhu na maelekezo yake: nenda hadi mahali ambapo Harith bin Umair aliuawa na kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa watu hao. Kama watakubali basi hilo ni jema na zuri kwao, vinginevyo ombeni msaada wa Allah dhidi yao na kupigana nao. Mapigano ya Muta yalitokea katika mwaka wa 8 Al-Hijri, wakati wa mwezi wa Jamadul Awwal. Imesimuliwa na Hadhrat Abdullah bin Umar kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Zaid bin Haritha radhiallahu anhu kuwa kamanda wa jeshi wakati wa vita ya Muta, na akasema kama Zaid atapata ushahidi, yani atauawa katika vita, basi Jaafar achukue nafasi yake, na kama Jaafar atapata ushahidi, Abdullah bin Rawah achukue nafasi yake. Jeshi hili pia huitwa Jaishul Umara, jeshi la makamanda. Baada ya kusema maneno haya, Myahudi mmoja aliyekuwepo katika tukio hili akasema, pamoja na kwamba mimi siamini kuwa wewe ni mjumbe wa Mungu, lakini kama wewe ni mjumbe wa Mungu kweli, basi hakuna katika watu hawa watatu atakayerudi hai, kwa sababu neno lolote linalotamkwa na nabii ni lazima litimie. Hekima ya Mwenyezi Mungu ikaamua hivyo kwamba tukio hili litimie hasa kwa njia hiyo. Hadhrat Zaid radhiallahu anhu aliuawa, kisha Hadhrat Jafar radhiallahu anhu akachukua uongozi wa jeshi, naye pia akapata ushahidi. Kisha Hadhrat Abdullah bin Rawaha radhiallahu anhu akachukua uongozi wa jeshi, naye pia akapata ushahidi kwa kuuawa katika vita hiyo. Ilikuwa karibu fadhaa isambae miongoni mwa wanajeshi, lakini Hadhrat Khalid bin Walid radhiallahu anhu alichukua bendera mkononi mwake kwa kuongoza Waislamu. Allah alitoa ushindi kwa Waislamu kupitia yeye na alirudi na jeshi salama.
Katika wakati wa kifo chake Hadhrat Zaid radhiallahu anhu alikuwa na umri wa miaka 55. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongoza sala ya jeneza ya Hadhrat Zaid radhiallahu anhu na kusema kuwa, enyi watu, muombeeni maghfira Zaid, kwani yeye kwa wepesi ameingia kwenye makazi ya peponi. Hadhrat Jabala anasimulia kwamba mpaka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwa ajili ya vita, hakuwa hipo kutoa silaha yake kumpatia mtu yoyote isipokuwa Hadhrat Ali radhiallahu anhu na Hadhrat Zaid radhiallahu anhu. Hadhrat Jabala anasimulia mahala pengine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa matandiko ya ngamia wawili kama zawadi. Mmoja akaliweka kwa ajili yake mwenyewe na lingine akalitoa kumpatia Hadhrat Zaid radhiallahu anhu. Kisha Hadhrat Jabala anasimulia tena kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupewa makoti mawili, mmoja akaliweka kwa ajili yake mwenyewe na lingine akampatia Hadhrat Zaid radhiallahu anhu. Kiini cha kile ambacho vitabu vya historia vimeeleza kuhusu vita vya Muta ni kwamba kwa ajili ya kukabiliana na vita vya Muta, Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitayarisha jeshi kubwa katika mwezi wa Safar katika mwaka wa 11 Al-Hijri, na katika mwezi huu huu kwenye mwaka wa 11 Al-Hijri, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliwaagiza watu kujiandaa kwa ajili ya vita dhidi ya Roma. Siku moja baada ya jeshi hili kuwa tayari, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Hadhrat Usama bin Zaid radhiallahu anhu na kuukabidhi uongozi wa safari hii kwa Hadhrat Usama radhiallahu anhu, na akasema, nenda upande wa mahali ambapo baba yako aliuawa. Na kuhusu kuondoka kwao kuelekea taifa la Syria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wakati wa wewe kuondoka, usafiri kwa haraka sana na kumfikia adui kabla habari ya kwenda huko kuwafikia. Kisha jambo la kwanza asubuhi, muwashambulie watu wa Balqa ahli Buubna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliagiza jeshi kwamba yaangusheni maeneo haya chini kwa farasi wenu kwa kulipiza kisasi cha Hadhrat Zaid radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kumweleza Usama, chukua waongozaji ambao wanaweza kukuonyesha njia, na pia chukua watu wale ambao wanaweza kufanya wajibu wa upelelezi, watu ambao wanaweza kukupatia taarifa vizuri juu ya hali ya mambo ilivyo huko. Mwenyezi Mungu akupe mafanikio na kurudi haraka. Wakati wa vita hivi umri wa Hadhrat Usama ulikuwa kati ya miaka 17 na 20. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga bendera kwa mikono yake mwenyewe na kumwambia Usama, kwa jina la Mwenyezi Mungu, jitahidi katika njia yake na pigana vita na yule ambaye anayemkanusha Mwenyezi Mungu. Baadhi ya watu walileta upinzani kwamba kijana ambaye amefanywa amir alikuwa na umri mdogo juu ya masahaba ambao wamehama, walifanya hijra pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwanzoni sana mwa Uislamu. Wakati huu Mtume wa Allah akahuzunika sana. Yeye alisimama kwenye mimbar na kutangaza, enyi watu, ni mambo gani haya ya ajabu yaliyonifikia mimi ambayo mnasema kuhusu Usama kufanywa kiongozi kati yenu? Kama mnanipinga kumfanya Usama kuwa amiri juu yenu, basi eleweni kwamba ninyi mlishayapinga maamuzi yangu ya kumfanya baba yake kuwa amiri juu yenu kabla hili. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, yeye alikuwa na sifa za uongozi, akimaanisha Hadhrat Zaid bin Haritha, na baada yake mwanaye pia anazo ndani yake sifa za uongozi. Yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wapendwa kwangu, na wote hawa, yaani baba na mwana, wanastahili mazuri yote katika dunia. Cha kusikitisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mgonjwa sana mara baada ya hapo, na akafariki siku ya Jumatatu tarehe 12 Rabiul Awwal baada ya jua kutua. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, fitna na kuritadi vikaenea kote Arabia nzima. Waislamu walikuwa katika hali mbaya sana. Masahaba wakubwa wakapendekeza kwa Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu kwamba kutokana na hali kuwa mbaya, kuwa tete, lazima acheleweshe kupeleka jeshi la Hadhrat Usama radhiallahu anhu, na kwamba inapaswa kutumwa muda mwingine baadaye. Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu alikataa na kusema kuwa hata kama wanyama watavuta mwili wake kwa kuburura, atalituma jeshi hili kwa mujibu wa maelekezo ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye atatekeleza maelekezo aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu akaendelea kushikilia uamuzi wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akalipeleka jeshi kwenye safari hii kama ilivyoagizwa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu aliuhitaji msaada wa Hadhrat Umar radhiallahu anhu katika Madina kwa ajili ya masuala kadhaa. Hata hivyo, Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu hakumbakisha Hadhrat Umar nyuma kwa siari yake mwenyewe. Badala yake alitaka ruhusa kutoka kwa Hadhrat Usama radhiallahu anhu kama anadhani ni sawa kumruhusu Hadhrat Umar radhiallahu kubaki nyuma. Hadhrat Usama radhiallahu anhu aliitikia wito wa khalifa na kumruhusu Hadhrat Umar radhiallahu anhu kubaki nyuma Madina. Mwisho Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu alitoa maneno yafuatayo ya ushauri kwa jeshi, akasema: msionyeshe utovu wa utiifu, wala msivunje maagano yenu, wala msiibe, wala msiharibu maiti yoyote ya adui, msiwaue watoto wadogo, wanawake na wazee, wala msikate miti ya mitende, wala msichome moto, wala msimdhuru kondoo yeyote, ng'ombe au ngamia, isipokuwa kwa wale mtakaowachinja kwa ajili ya matumizi ya chakula. Kisha akaendelea kusema, ninyi mtakutana na watu ambao wamejitenga makanisani kwa ajili ya ibada, waacheni hao. Vile vile kutakuwa na watu ambao watakuleteni chakula katika vyombo vyao, mkitaka mle humo, mnapaswa kutamka bismillah, kwa jina la Allah, kabla ya kula. Na bila shaka mtakutana na watu ambao wananyoa vichwa vyao kutoka katikati, lakini watakuwa na mafungo ya nywele juu ya pande zote. Kwa ajili yao mnapaswa kuwagonga kidogo kwa panga zenu na kisha mjilinde. Namuomba Mwenyezi Mungu akulindeni na kashfa zote na akulindeni nyote dhidi ya janga la taun. Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu kisha akamgeukia Hadhrat Usama radhiallahu anhu na akasema, tekeleza majukumu yote uliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa njia ya mazungumzo haya, wakati kwa upande mmoja Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu alimfundisha Hadhrat Usama adabu ya Kiislamu juu ya vita, ambapo mtu hawezi kufanya udhalim dhidi ya mtu mwingine. Kwa upande mwingine pia ni dhahir kwamba Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa anaamini kuwa jeshi hili litapata ushindi. Hii ndio sababu alisema, ninyi mtapewa ushindi. Baadaye kwenye safari hii jeshi hili lilipata mafanikio makubwa. Hakuna mpiganaji Muislamu hata mmoja aliyeuawa, na Waislamu wakapata kiasi kikubwa cha ngawira za vita, yani mateka ya vita, ambapo sehemu moja ya tano ikatengwa pembeni na iliyobakia ikagawanywa miongoni mwa wanajeshi. Kwa wale walikuwa na kipando, yani wanyama wa kupanda, wakapata mara mbili ya wale waliotembea kwa miguu. Baada ya vita, jeshi likapiga kambi katika eneo hili hili kwa siku moja na kisha likaondoka kwenda Madina siku iliyofuata. Yalikuwa ni maamuzi magumu na ya ujasiri mkubwa kwa khalifa kutuma jeshi hili licha ya hatari kadhaa za ndani na nje pamoja na masingizio fulani. Kisha kupitia ushindi na mafanikio, Mwenyezi Mungu akawafundisha Waislamu somo lao la kwanza kwamba baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, baraka zote zimo katika kutii ukhalifa. Zuru anasema, akasema kwamba baada ya swala ya Ijumaa nitasalisha sala mbili za jeneza ya ghaib. Sala ya jeneza ya kwanza ni ya Siddiq Adam Dambia Sahib ambaye alikuwa mbashiri akihudumia huko Ivory Coast. Alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu na hivi karibuni afya yake ilidhoofika zaidi na hatimaye kupelekwa hospitali ya jeshi ambapo alifariki tarehe 14 Juni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siddiq Adam Sahib alizaliwa Lusange, kijiji kimoja huko Ivory Coast mnamo mwaka 1950. Alipokea Ahmadiyya muda mfupi kabla ya mwaka 1977. Mbali na mke wake ameacha mabinti 7 na wana wa kiume wawili. Baada ya kujitolea maisha yake kwa ajili ya kuihudumia jamaat mnamo mwaka 1981 alisafiri kwenda kwa Pakistan kwa miguu akifuatana na rafiki wengine wawili, mmoja akiwa ni Omar Muadh na mwingine alikuwa ni Bwana Abdurrahman, maybe Kongate, kitu kama hivi. Walisafiri kwa takriban mwaka mzima na kukabiliana na matatizo mengi ya safari. Hatimaye waliwasili Rabwa mnamo mwaka 1982 na kuanza kusoma katika Jamia Ahmadiyya. Yeye alimaliza masomo yake mnamo mwaka 1985-86 na kisha akarudi Ivory Coast. Hadi kifo chake alikuwa ametumika kama mbashiri katika nchi mbalimbali za Afrika Magharibi kwa kipindi cha zaidi ya miaka 30. Mtindo wa Siddiq Adam Sahib wa utoaji hotuba ulikuwa wa kuvutia sana kwa wenyeji wanaozungumza lugha ya asili Jula.
Alikuwa pia anaendesha vipindi kwenye redio. Vipindi hivi vilikuwa vya ubora wa hali ya juu sana na vilikuwa maarufu sana. Mwenyezi Mungu amruzuku msamaha wake na rehema na kuinua cheo chake. Pia Mwenyezi Mungu awape watoto wake uvumilivu na subira na kuwawezesha kuendeleza matendo yake mazuri. Sala ya jeneza ya pili ni ya Mia Ghulam Mustafa Sahib Mirak kutoka wilaya ya Okara, yani baba yake na Sheikh Ghulam Murtadha alikuwa hapa, ambaye siku hizi yuko Burundi. Alifariki dunia tarehe 24 Juni katika umri wa miaka 83. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu alikuwa Muahmadia wa kuzaliwa na alikuwa na shauku kubwa kwa ajili ya ibada. Alikuwa anashiriki kwenye sala za jamaa kwa kudumu pamoja na kusali sala ya tahajjud, na alikuwa mtoaji wa adhana ya sala ya alfajir katika eneo lake. Daima alikuwa akiwaamsha wanafamilia yake kwa ajili ya sala ya alfajir, na Mwenyezi Mungu alimpa uwezo wa kufunga saumu ya Ramadhani hadi kufariki kwake. Alikuwa na hamu kubwa kwa ajili ya tabligh, na daima kwa njia moja au nyingine alikuwa akifikisha ujumbe wa Ahmadiyya kwa kila mtu aliyekutana naye. Alikuwa mtu mwenye ukaribu sana na watu, mtu mwema na mkweli. Alikuwa na mahusiano makubwa ya upendo kwa ukhalifa, na mara kwa mara alikuwa akisikiliza hotuba zake za Ijumaa na kuwafanya watoto wake kusikiliza pia. Mwenyezi Mungu amjalie rehema na msamaha na kuinua cheo chake. Ghulam Murtadha Sahib, mtoto wake ambaye ni mbashiri, yuko mbali na nyumbani kwao akishughulika na kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na kama nilivyosema hataweza kurudi nyumbani kwa mazishi. Mwenyezi Mungu amruzuku uvumilivu na uthabiti wa kubeba hasara hii. Baada ya sala ya Ijumaa insha Allah nitasalisha sala za jeneza za ghaib. Faida ya kuwa na vyombo vya kisasa tuvitumie katika njia hii. Kama nilivyosema, tumesikiliza hotuba ya Huzur hapa, dunia nzima mpaka vijijini wanaweza kusikiliza namna hii, wakasoma mpaka nyumba katika nyumba. Tuhakikishe kwamba hizi simu zinafanya kazi. Walimu wapelekewe memory cards zenye hotuba za Huzur, zenye Yassarna al-Quran, Quran, vitabu mbalimbali, na wahakikishe wao wapatie wanajumuiya, kila mwanajumuiya ana simu majumbani. Wahakikishe kwamba wanafuatilia kuwe na darsa kila siku majumbani, ambapo wanafamilia wanashiriki, kwa sababu wachache sana wanakuja misikitini. Tukiwashika majumbani hawana njia ya kukimbilia, na hatimaye haba na haba hujaza kibaba. Watakapoanza kuipata ladha hii, wenyewe watatoka majumbani na kuja misikitini, na tarbia itaboreka kwa namna hii. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutekeleza haya. Amen. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kama tulivyosema, kutakuwa na jalsa salana leo. Kwa hiyo ndugu wote muhakikishe kwamba mnashiriki kutazama hii, isipiteni, na kesho pia itaendelea, na kesho kutwa pia itaendelea. Kwa hiyo mkae kwenye MTA, mbele ya MTA muweze kupata neema hii ya kuungana na Khalifatul Masih na wanajumuiya wenzetu kutoka sehemu mbalimbali duniani ambao wanajumuika huko Ujerumani, na sisi tujumuike pamoja. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.
Udhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wala dhikrullahi akbar.